J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, leo ni tarehe 29 Disemba 2023. Zimebaki siku mbili tu kuelekea mwaka 2024. Mwaka unaumalizaje, ukiwa pande za wapi, na pia kitu gani ambacho umejifunza mwaka 2023? Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi. Subscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Itakuwa ni vizuri sana na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, bila kusahau J&R Mtita Unisex Saloon, bila kusahau pia udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School. Leo tuko na gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti kama unavyoona hivi, muonekano wake siku ya leo Disemba 29, 2023 ni kama kawaida, tetesi za soka. Na kitu ambacho inabidi ufahamu kuhusu tetesi za soka, zinakuwa sio taarifa rasmi, na hizi taarifa zinakuwa zikiwa zinakisiwa ikitokea kama, ndio maana ya tetesi za soka. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club, tetesi zao leo kupitia gazeti Mwanaspoti ndio kitu ambacho kinaandikwa kwa ukubwa. Lakini pia mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yameanza kunguruma pale visiwani Zanzibar kwenye uwanja mpya wa New Amaan Complex, ndio ratiba, kitu ambacho inaonyeshwa. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanaspoti siku ya leo linasema kwamba Yanga yapewa pacha wa Maxi. Yanga yapewa pacha wa Maxi. Anaonekana hapo kwenye picha, lakini pia tunamuona Maxi Nzengeli. Kitimoto kwa sasa namtumia mtu wa pili nyuma yake. Tunapoteza michezo bora, lakini kwa kuwa tunaingiza fedha hakuna shida. Ndio kitu ambacho kimeandikwa hapo. Lakini pia kocha wake awapa onyo mabeki. Kocha wake awapa onyo mabeki. Ndio kitu ambacho kinaandikwa leo kupitia gazeti Mwanaspoti. Lakini bila kusahau pia Mwanaspoti siku ya leo linasema kwamba Jamhuri versus Yanga ni saa 2:15 usiku, ni pale New panaitwa Amaan Complex Zanzibar. Ni mashindano ya Mapinduzi. So tarehe 31 saa 2:15 usiku pale visiwa vya Zanzibar, Dar es Salaam Young Africans watakuwa wanavaana na hawa Jamhuri. Itakuwa ni mechi aina gani? Unaona kombe kusalia kule visiwani Zanzibar au timu zetu Tanzania bara msimu huu zitaweza kujitutumua kuweza kufanya vizuri? Na tukiona kwa upande wa vilabu vilikuwa vinaongea kupitia maafisa habari wao wakisema kwamba awamu hii kwamba kwenye kombe la Mapinduzi wanahitaji kombe kama kawaida, hawatokwenda na vikosi ambavyo vitakuwa wiki au vikosi ambavyo vitakuwa dhaifu. Ndio kitu ambacho wasemaji wa vilabu au maofisa habari wanaandika. Lakini pia kupitia gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo linasema kwamba Benchikha ahamia kwa Tshabalala. Benchikha ahamia kwa Tshabalala. Hili ni gazeti Mwanaspoti leo linaandika hivyo, na kitu ambacho kinaandikwa siku ya leo, JKU Simba ni saa 2:15 usiku. Hii JKU Simba itakuwa ni Januari 1. Wadau wasema ni hatua nzuri. Wadau wasema ni hatua nzuri. Ndio kitu ambacho kinaandikwa leo kupitia gazeti Mwanaspoti, tukiwa hapa kwenye meza ya magazeti. Habari nyingine zinahusu Mapinduzi. Mapinduzi Cup, moto umewaka. Simba Yanga zapishana bandarini. Simba Yanga zapishana bandarini, ukurasa wa pili una habari kamili. Onana mambo magumu Afcon. Onana mambo magumu Afcon ni golikipa wa Manchester United ambaye anakichapa kwenye kikosi cha Cameroon. Mambo magumu Afcon kivipi? Ukurasa wa 18 unaeleza zaidi kupitia gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Habari nyingine hapa zinasema kwamba ligi kuu bara kizungumkuti, lakini pia Kirumba unaweza kuwa Amani. Kirumba unaweza kuwa Amani. Tumeona maboresho makubwa ambayo yamefanyika uwanja wa Amani ambao sasa hivi unaitwa New Amaan Complex pale visiwa vya Zanzibar. Nyuma gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo, habari za kimataifa linasema funga mwaka. Funga mwaka, tunaona hapo picha za wachezaji mbalimbali ligi kuu Uingereza ndio ambazo zinatawala, na hapo tunaona rekodi mbalimbali zikiwa zinaonyeshwa za mwaka 2023. Kwa hiyo kamata nakala gazeti Mwanaspoti leo jipatie undani wa habari hii, habari ambayo funga mwaka kutoka kule Uingereza. Knowledge yako ni ipi au maoni yako ni yapi ligi kuu ya Uingereza pia ambayo unafuatilia michezo ya kimataifa zaidi? Leo kupitia gazeti Mwanaspoti vichwa vya habari ndio hivi. Habari kamili kamata nakala gazeti hili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi.
Subscribe ile number 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana pale mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule hii bora kabisa ambayo inatoa masomo ya ziada, lakini pia yenye walimu wenye weledi ambao wanaweza kufundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa vizuri kabisa na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100%, kwa sababu moja kati ya sifa kubwa shule hii, wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha nne wanapata matokeo mazuri ya kuendelea na kidato cha tano au form 5. Sasa tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools, website yao ni www.sullivanprovostschools. Nikukumbushe interview tayari zimeanza kufanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Shuleni pale Kibaha ambapo kwa Matias ukishashuka ukiulizia tu Sullivan Provost Boys Secondary School iko wapi, unapelekwa pale ukiwa umepanda bodaboda au usafiri mwingine wowote. Wahi leo, nafasi ni chache, wanapokea nafasi pia za kujiunga kidato cha kwanza mpaka cha nne, yani kwa wale wahamiaji.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.